Yaani ile zoezi la kufukuza tembo, sababu kama kwetu hapa tumeona kwamba umetoa huko umekuja kutusukumia sisi hapa. Kwa sasa hivi kuja kuangalia kwenye mbuga hiyo, yaani imekuwa kama ni hifadhi. Ni matembo yamejazana hapa kutoka Msongozi huko, sasa ilikuwa na nguluma Msongozi huku nini huku mbuga ya wapi huku hapa Sangasanga kwa ndani hapo Lubungo, wote wamewasukuma tembo, wote wako kwetu hapa. Kwa hiyo sasa hivi sisi hapa tembo hazijafukuzwa, tembo hapa ndo zipo hapa. Hata sasa hivi tukienda kuna makundi ya tembo. Kwa hiyo tunaomba afadhali kama kweli wana nia kufukuza tembo, wakae wajadili, watoe tembo, sio kusema watoe huko waje tusukumie sisi, kweli watatuua.
Na mazao mengine labda maharage, mahindi, watu wanaogopa kulima. Kwa hiyo tembo ikishafika jioni sasa hivi wanaangalia wapi kwenye mahindi, wanakuta kwenye majirani na majumba watu wamepanda panda mahindi. Jioni ikifika wanakuja maeneo ya majumbani. Hivi ikishafika saa 12 tayari wameshafika kijijini, nyumba za pembeni kuna wanaanza kusumbua. Sasa ni hatari kubwa. Muda mwingine unakuta watoto wako wanacheza, unakuta wanakuja wanakimbia mbio, vipi tembo tumemwona pale anakuja. Mkienda kuangalia kule mnakuta tembo, mnaanza kumwamia. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utupatie gemu ambaye wakuweza kuishi hapa tatizo linapotokea.
Haya yamekuwa tishio kubwa sana, na mimi sisemi yale waliozungumza wenzangu kwa kuwaua watu, kila mara unauawa, ukisikia mwenzio umeuawa na wewe roho juu, mpaka tunaanza kusema sasa tukikaa ndani, yaani imekuwa tishio kweli, kama hii ugonjwa tunachoogopa mpaka tunafunga midomo.
Viongozi wa kijiji na wataalamu wa wanyamapori, haswa tatizo linapotokea na wataalamu kutofika kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni changamoto kwa sababu wiki 2 zilizopita unapata taarifa ya tembo wamefika kwenye makazi ya wakulima ambao wanajitahidi kuzuia mashamba yao yasiharibiwe na tembo. Gemu iko tayari kuja, lakini gemu anatoa sababu kuwa sina risasi za kufukuza tembo. Kwa hiyo hata nikija nitashindwa kufanya kazi yangu.
Na baadhi ya maeneo yalikuwa hayafikiki kirahisi, lakini askari wetu walijitahidi kwenda kwa kutembea. Na niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, operation imekamilika ile ya kufanya kazi kama kikundi. Sasa tumeingia kwenye awamu inayofuata ambayo ni ya kugawana kata. Yaani kila taasisi kwenye ule mkakati ilipewa kata ambazo itahakikisha inadhibiti wanyama kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kesho ilikuwa ni siku ya kutawanyika. Vile vikundi ambavyo vilikuwa vinafanya kazi kwa pamoja basi vingetawanyika kwenye kata zote, ili ikiwezekana karibu kila kata iwe na askari wa kwetu. Hapo awali tulipata changamoto hizi za vifaa, lakini kwa kweli kwa sasa tumejitahidi sana kuwapatia vifaa, na hasa baada ya kuunganisha hii nguvu ya pamoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe waangalifu sana, lakini nimetaka kuelewa na ndio nimetoa maelekezo tena, kamati ile iendelee kwa siku 5 kuhakikisha kwa umoja wenu mnahangaika na tembo hao watoke. Lakini wakishatoka, wekeni kambi mojawapo hapa kata ya Mangae, ambao tembo wakionekana tu, manake hamuwapeleki na kuwafunga miguu kule kwenye hifadhi, wanaweza wakaenda wakafika wakarudi. Basi wawepo na watu wa kuwahudumia kuhakikisha wanatoa huduma wanapoonekana kwenye mashamba ya watu hapa. Tuna shida kama wanavyosema wananchi hapa, tatizo la njaa huko tuendako, hali sio nzuri, hali sio nzuri. Tembo wamefanya uharibifu wa hali ya juu. Kwa hiyo kale kadogo.